Jambo moja la muhimu sana ni kujua kwamba sisi ni mali ya Yesu Kristo. Na tukishajua hivyo, tujue pia ukuu wa Yesu Kristo. Mungu aliweka mamlaka yake yote ndani ya Yesu Kristo. Biblia inasema Mungu alimtawaza akampa urithi wa kila kitu. Kwa hiyo kama unatafuta urithi popote nje ya Kristo, unajidanganya, kwa sababu Mungu ameshampa Yesu Kristo kila kitu. Kwa ni vyema ukapata akili na busara mapema ukarudi kwa mwenye kila kitu. Haleluya. Mungu ameumba kila kitu mpaka manyota mpaka yote, hatujafika mwisho. Hata wataalamu wamepambana hawajafika mwisho kuona kuna nini kule. Lakini Mungu amesema hayo yote ameyajumlisha kwa pamoja, amempa Yesu Kristo kama urithi. Hebu tumaadhimishe Yesu Kristo. Haleluya. Sasa Yesu Kristo amepewa urithi wa yote. Haikutosha, Mungu akampa jina, kwa maana nyingine cheo, kwa maana nyingine mamlaka iliyo juu ya mamlaka zote, kuanzia mbinguni mpaka kuzimu. Jina la Yesu linatawala mbinguni, duniani, kuzimu, linatawala kila mahali. Ukienda kule kwenye jua, jina linatawala la Yesu. Ukienda kwenye sayari sijui Masi kule, ukienda kule ukisema kwa jina la Yesu, vitu vya kule vitaitika. Ho, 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 ho. Mmeshawahi kuona mwezi? Wangapi wale kuona mwezi? Yaani hatujaona mwezi kabisa, unaowaka usiku pale. Ngoja nikwambie, ukifika pale mwezini, kama ukipata neema ya kufika pale mwezini, ukaona kitu fulani pale, ukasema kwa jina la Yesu, kinasitika pale pale, kinanyamaza, kinasema jina la Yesu limetajwa. Sisi tunafikiri jina la Yesu ni la hapa Geita kitongoji kitongoji tu. Nenda mwezini, sema kwa jina la Yesu, vinaitika. Nenda kwenye jua na lile jua lote na ukali wake, kama ukifanikiwa kufika na kukaa pale, sema kwa jina la Yesu, jua linakusikiliza. Hilo ndio jina tulilonalo. Haleluya. Mbona hatumshangilii Yesu ambaye tuna jina kuu namna hiyo? Sasa nilichotaka kusema hapa ni kwamba huyu ambaye ana mamlaka haya yote, Mungu ametupa sisi kama zawadi. Kwa upendo wake Mungu ametupa kama zawadi. Na kama ametupa Kristo kama zawadi, maana yake ametupa Kristo na kila kilichoko ndani yake. Urithi wake wote, mamlaka yake yote, uzuri wake yote. Ndio maana asubuhi njema leo Kristo amesema kwamba mimi ni uzima wenu. Haleluya. Ndio maana asubuhi njema leo Kristo amekutukumbusha akasema mimi ndio uhai wenu, mimi naachilia uzima wangu kwako. Huna haja ya kunywa dawa za kienyeji. Huna maana haja ya kuchemsha mizizi unakunywa mpaka unatoa harufu ya wanyama pori. Yeye anasema anaachilia uzima wake ndani yako, kila kitu kinaenda safi, unaendelea kuruka mbele za Yesu. Haleluya. Hii ndio hazina tulionayo. Na tunavipokea kwa imani, kwa kumwamini huyu Yesu, kwa kumwamini kwamba hicho alichosema anacho kwa ajili yako anacho. Na anaposema nimeachilia, kama leo aliposema nimeachilia maalum, unapokea kwa maalum hivyo hivyo. Hata kama ulikuwa unavyo tayari, akasema naachilia kwa maalum, pokea na hiyo maalum yake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna siri, na ndio maana Biblia inasema siri ya Mungu ambayo ni Kristo. Kristo ni siri ya Mungu. Ni siri ya ajabu sana. Tukija kufunuliwa kwa kadiri, na ndio kukua wokovu. Kadiri siri ya Kristo inavyofunuliwa kwako, ndivyo unavyopiga hatua katika ufalme wa Mungu. Unajua kwenye Efeso mlango wa 4 pale alisemaje aliposema kwamba ameweka wengine kuwa wachungaji, kuwa mitume na kuendelea, akaendelea pale mbele akasema kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu, ili kazi ya huduma ifanyike. Akaendelea pale chini akasema hata sisi sote tutakapomfahamu sana nani? Mwana wa Mungu. Tutakapomfahamu sana mwana wa Mungu na kukua hata kufikia nini? Utimilifu wa Kristo. Hebu tumaadhimishe Kristo. Haleluya. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu Tumfahamu sana mwana wa Mungu, tumfahamu sana Kristo. Vitu vingine peleza peleza, lakini Kristo ukifanikiwa kumfahamu sana, hakuna cha kuchezea katika maisha haya wala yale yajayo. Hakutakuwa na upungufu wote katika maisha yako. Hautatikiswa na chochote katika maisha yako. Hautakuwa na mahangaiko yote katika maisha yako. Tunahangaika kwa sababu siri ya Mungu Kristo hatujataka ifunuliwe kwetu. Na yeye yuko tayari kutufunulia kwa sababu ndio maana yuko pale, ndio maana ametupokea, ndio maana tumekuwa mali yake, ndio maana tumekuwa viungo vya mwili wake. Yuko tayari kutufunulia, lakini tuko busy kuangalia nje ya dirisha. Tunakagua kule nje ya dirisha. Kristo yuko hapa anataka kutufunulia, sisi tunaangalia nje ya dirisha, nje ya dirisha, kule mbele kule. Anasema namfunuliaje huyu mtu hatulii mbele zangu? Tutulie ndani ya kanisa la Kristo, tutulie mbele za Kristo, ajifunue kwetu. Na kadiri tunavyomfahamu ndivyo ambavyo tunazidi kumkaribia, ndivyo tunavyozidi kumfikia. Haleluya! Kwa kweli nina shauku ya kumfahamu Kristo. Nina shauku ya kumjua Kristo. Kila kitu ambacho nimewahi kujua katika maisha haya, hata kama ni kidogo, hata kama ni kikubwa, mimi sasa hivi nakiona kama takataka. Kiu yangu na shauku yangu ni mfunulio, nimjue Kristo. Nikimjua Kristo, kadiri ninavyomjua Kristo ndio mwisho wa habari. Naomba iwe ni shauku yako. Naomba iwe ni shauku yako, mtumishi wa Mungu. Haleluya!